Naam, washikadau mbalimbali kutoka kaunti nne wanakutana mjini Kisii kuzindua mpango wa kuwalinda wakongwe katika jamii na changamoto zinazowakumba hususan maeneo ya mashinani. Mpango huo unashabihiana na utafiti uliofanywa kaunti za Kisii, Embu, Kilifi na Siaya. Crispin Otieno sasa anaungana nasi mbashara na mengi zaidi. Crispin, tufahamishe mengi kuhusiana na mpango huo.
Na Rashid, tayari washikadau mbalimbali wanajumuika katika mji wa Kisii kama njia mojawapo tu ya kutoa hamasisho kabambe kuhusiana na usalama wa wazee na jinsi ambavyo masuala mengi huwa yanawaathiri katika jamii. Kumekuwa na visa ambavyo wazee huwa mara nyingi wanaathirika kutokana na dhana kwamba kuna wengine wanahusishwa na masuala ya ushirikina na vilevile kuna jinsi ambavyo wanabaguliwa kuhusiana na masuala yanayofungamana na umiliki wa ardhi, na ndio maana washikadau mbalimbali katika kaunti hii ya Kisii na vile vile wengine kutoka kaunti zingine wanakongamana hapa. Tayari shughuli hiyo imeanza, unavyotizama hapa nyuma, watu kutoka matabaka mbalimbali wanaendelea kuhamasishwa kuhusiana na masuala yanayofungamana na wazee ama wakongwe katika jamii. Tunataka tukumhusisha mmoja wa washikadau ambaye yuko hapa aweze kutuelezea tu umuhimu wa siku hii ya leo kwa wakazi wa kaunti hii ya Kisii na vile vile kwa washikadau wote katika sekta hii nzima.
Naitwa Rose Bwire, nafanya kazi na shirika la HelpAge International kama programs officer.
Hebu tuelezee tu kuhusu mkutano siku hii ya leo.
Cha kwanza nitaomba uniruhusu niongee kwa Kiingereza so that I'm able to communicate or rather convey the message well. So we are here in Kisii County. We are launching a study. It's a rural study that's focusing on the facilitators and barriers to the access of social protection by the older men and older women. And maybe a point I would like to note is that this study is being conducted in Kisii, Kilifi, Embu, and Siaya counties of Kenya. So that's why we are here today. And we are working closely with the Aging Concern Foundation, shortened as ACF, in collaboration with the University of Nairobi, together with HelpAge International. Yeah.
Alafu masuala kama gani ambayo mara nyingi huathiri wale wazee?
With Citizen TV.
Tunafahamisha kwamba kuna maeneo mengi ambayo
Rose is not with us here. She's doing an interview with Citizen.
wazee huwa wanadhulumiwa. Labda mmeweza kuangazia masuala kama hayo?
So the first problem, or rather the first challenge that older persons face in our community is the issue of poverty.
Yeah, I saw one page with us here from Umoja.
I'll take an example of Kenya as a country. We do retire at the age of 60, and it's also at the age of 60 that you're joining the cohort of older persons. And therefore, this affects your income security. And though I would like to acknowledge the fact that our government, through the Ministry of Labor and Social Protection, is providing older persons in this country with the social protection program called the Inua Jamii Program, where older persons have access to 2,000 shillings every month.
Thank you very much, Titus. My name is Walter Mausa from Kisii County, representing the Ministry of Health.
But then if you look at the economic situation of this country, at least we can all accept, or rather agree to the fact that this money is not enough.
I coordinate community health services, and I want to say that in our communities, we have this aging population, the senior citizens, and they really need our support.
So poverty is still a key problem. They also face a challenge in terms of financial abuse.
And my wish is that we can have an all-government approach in terms of addressing this particular group of people, because they have special needs with regard to health, they have special needs that require in terms of facilitation so that they can be able to be supported.
They are abused, and not by any other person, but those close to them. So violence, abuse, and neglect is another key challenge that older persons face. And I'll also like to note that that's also the reason why we are in Kisii County today, following the incidences that happened in 2021, the lynching of the older women in this county.
So as a ministry, we are more than ready to support this particular program, and we will be glad to also participate in this particular study. If there is anything that you need from the Ministry of Health, we will be more than ready to be able to support this cause.
They say that it was because of witchcraft, but then if you look at it from another angle, it's just violence and abuse against the aged.
So as the survey is going to be done, especially in the rural communities, because as a matter of
Yeah.
Wacha tuzungumze na washikadau wanaohusishwa hapa.
fact, this is where we have the aging population most.
Tunaye mama mmoja hapa, tuelezee tu labda wewe kama mkazi wa kaunti hii ya Kisii, labda changamoto ambazo wakongwe mara nyingi hupitia.
And I'm glad and happy that you are moving from Nairobi, and this survey is now being brought to the rural area so that we can be able to get
Labda anza na jina.
Asante sana kwa majina, naitwa Helen Kiriama.
real information from the rural areas.
Mimi ni mwenyekiti wa kikundi kinaitwa Tabaka Ward Uongozi wa Utu, ambao ni kikundi kinatetea haki za kibinadamu.
So thank you very much for organizing this, and we are going to benefit. Thank you very much.
Mimi ni mkaaji wa Kisii County. Nikizungumzia juu ya mambo ambao wakongwe wanapitia. Wakongwe wanapitia changamoto nyingi sana.
Yes, 3 minutes.
Moja ni kusukiwa kuwa wachawi, nyingine wanaonwa ni watu ambao hawafai katika jamii. Leo hii tumekuja hapa kutafuta suluhu ambao itadumu kwa kulinda wazee wetu. Tunapokumbuka jambo lilitendeka mwaka 2021 pale Marani, wazee wetu walichomwa wamama wanne mchana mmoja.
Which department? The team representing county government? Yes, we do have a representative from county government officials.
Sasa hilo ikatutia roho mbaya sana.
Tunapokumbuka jinsi walivyochomwa, ndio sababu tumekuja pamoja tuzungumze, tupate suluhu ya kudumu ambao tutaweza fanya tulinde wazee wetu. Asanteni.
Asante sana. Na tukimalizia, tunaye pia afisa mmoja hapa atajitambulisha, alafu atuelezee tu upande wake anazungumzia nini kuhusiana na masuala ambayo yameleta washikadau katika kaunti hii ya Kisii.
Yes. Thank you very much. I'm Mr. David Koskei. I'm the County Director, Social Development, Kisii County. Today, we are very happy to be here today at the Dallas Hotel to launch the project which is actually carried on by the ACF. In fact, we as the government, we have around 40,000 older persons who are actually receiving the cash transfer from the government. And that money, when you calculate it, it translates to almost 8 million per month, which I think they have done a lot of great impact to our older people in Kisii County. But still, we have some challenges. Most of the older people here in Kisii, they have a lot of challenges. Most of them, they are being isolated by their families, especially their caregivers. Most of them also are also associated with the witchcraft. Age sometimes puts our people or older people into a very pathetic situation.